Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, naamini uko vizuri kabisa, na nikukumbushe tu kwamba mwaka 2018 umekuwa ni mwaka ambao hautasahaulika kwa matukio makubwa au kwa vifo hivi ambavyo naenda kuvitaja. Ni vifo ambavyo vimesikitisha na vimetikisa taifa zima la Tanzania kwa ujumla, lakini pia na hata dunia, kwa sababu kuna pigo moja ambalo limepatikana kwa dunia nzima. Imekuwa ni shida, imekuwa ni changamoto kwa sababu ya hiki kifo kilichotokea kwa huyu mtu ambaye nitakwenda kuwataja. Ni baadhi ya watu ambao wametutoka katika mwaka huu 2018 ambao hawatasahaulika. Na wa kwanza katika mfululizo wangu mtazamaji, kuna mtu ambaye analijulikana kwa jina la Agnes Masogange. Kiukweli huyu mwanadada hatasahaulika. Agnes Masogange ametutoka ni mwaka huu huu. Na pia kuna mtu ambaye ametutoka kiukweli naye ameacha pengo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na ni Sam wa Ukweli, si mwingine ni Sam wa Ukweli ambaye alifanya vizuri kabisa katika tasnia ya Bongo Flava au katika tasnia ya muziki. Alikuwa amefanya vizuri na alikuwa na mashabiki wengi na mashabiki zake kiukweli tumekuwa tumemmisi, tumemkumbuka, lakini hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukaifanya akarudi. Kiukweli huu mwaka umekuwa ni pigo kwa Watanzania katika hawa watu wawili. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alitutoka ambaye alikuwa ni mtoto alikuwa Patrick Peter, na huyu mtoto kiukweli ameweza kutikisa Tanzania taifa zima kwa jinsi kifo chake kilivyoweza kutokea, kwa sababu kiliibua tension nyingi kutokana na mkanganyiko wa wazazi, hasa hasa baba yake ni yupi, na hiyo ndio ilikuwa changamoto, na ndio maana mpaka huyu mtoto msiba ulikuwa umeibua mambo mengi sana kulingana na jinsi ilivyokuwa imetokea kwake, kwamba haeleweki azikwe wapi awe babake ni yupi, kwa sababu alikuwa anavutana. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ametutoka mwaka huu mwaka 2018 ni mzee alikuwa anafahamika kwa King Majuto. King Majuto kifo chake kiukweli kimetikisa au kimeshtua Watanzania kwa ujumla, taifa zima limeweza kutikisika kwa sababu ya kifo chake, kuanzia huku Dar es Salaam mpaka alipoenda kuzikwa Tanga. Kiukweli Watanzania wameshtushwa na wamepoteza nguvu kazi kubwa na kutoka kwa mzee Majuto, kwa sababu alikuwa kipenzi cha Watanzania. Alikuwa ni katika comedy kiukweli, usipomzungumzia mzee Majuto wewe utakuwa basi haujui tasnia nzima ya filamu hususan katika comedy. Basi na mtu mwingine wa dunia ambaye ameitikisa dunia si mwingine ni Koffi Annani ambaye amefariki pia mwaka huu mwaka 2018, ambaye pia ameacha pengo na kifo chake. Amefia huko katika hospitali moja kubwa kabisa. Alikuwa amefariki baada ya kuugua kwa muda fulani hivi mtazamaji. Na lakini pia kifo au vifo, tuseme ni vifo, sijui ni kifo hasa ambacho kimewagusa Watanzania na kimeshtua kwa wingi kwa asilimia kubwa, na mpaka sasa hivi bado tupo kwenye simanzi kubwa, ni kuhusiana na hii MV Nyerere au kivuko cha MV Nyerere. Kiukweli binafsi mimi mwenyewe mtazamaji nimeweza kujisikia vibaya kwa sababu tumepoteza watu wengi sana hapo mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi kiukweli kwa idadi ya watu ambao imefariki hata kama angekuwa ni watu wawili, lakini mtazamaji binafsi mimi nimekuwa na majonzi na simanzi kubwa kutokana na hiki kifo cha MV Nyerere. Kimeweza kushtua Watanzania kwa asilimia kubwa, kimeshtua taifa zima la Tanzania na zaidi pia hata dunia nzima imesikia na imeweza kutoa pole za kwa wingi katika hiki kifo, katika hivi vifo vya watu ambao walikuwepo katika hiyo meli. Binafsi huu mwaka umekuwa ni mwaka wa simanzi kubwa kwa hususani hapa Tanzania kwa watu ambao wametutoka. Mtazamaji, dondosha komenti yako katika kitoka katika huu mwaka, na nikukumbushe tu kwamba subscribe kama haujasubscribe kupitia akaunti hii, kwa sababu ni sehemu yako ambayo utapata story nzima za ukweli na za uhakika kupitia hii akaunti. Hapa ni Siri za Bongo na ulikuwa na mimi Amsadat. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.